Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine tena ambayo ni njema kabisa machoni pa Bwana. Ni siku ambayo Bwana ameifanya kwa ajili yetu. Ni siku ambayo Mungu anaenda kukutana na maisha yetu kwa viwango vingine vya tofauti. Ni siku yako ya uponyaji, ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya ndoto zako kutimia katika maisha yako. Nataka uwe mahali hapa, nataka ufungue moyo wako, na kama Biblia inavyosema kwamba maandalio ya moyo ni mwanadamu, lakini jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Mungu ameandaa jawabu la matatizo yako kupitia ibada ya siku ya leo. Na mpendwa, nataka ufungue Biblia yako kwa wakati huu, na somo letu siku ya leo inasema nguvu ya kutekeleza ndoto zetu. Nguvu ya kutekeleza ndoto zetu. The power to act on our dreams. The power to act on our dreams. Haleluya. Tunachukua somo letu katika kitabu cha Marko, Marko sura ya 3 na ule mstari wa kwanza hadi wa 5, na pia tunachukua katika Luka Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 6, mstari wa 8 na mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma maandiko haya, kuna habari ya watu ambao tutasikia habari zao ambayo inaendana na somo letu la siku ya leo. Tunapoongelea ndoto, tunaongelea nini? Tunapoongelea ndoto, tunaongelea mipango yako, tunaongelea maono yako, tunaongelea mikakati yako, tunaongelea matamanio yako, na tunaongelea mambo unayotamani kufanya katika maisha. Amen. Katika maandiko haya Marko sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 5, katika maandiko haya kuna habari za mtu mmoja, mtu aliyekuwa ni mlemavu wa mikono. Mikono yake ilikuwa imepooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa na mambo mengi tena yaliyo mazuri aliyotamani kufanya katika maisha yake, lakini mikono yake ilikuwa imepooza. Amen. Mkono unamaanisha nini kiroho? Mkono unawakilisha ufanisi wa kazi yako. Mkono unawakilisha matendo, yani actions. Mkono unawakilisha utekelezaji wa maono au mawazo au mipango yako kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekutana na watu wengi ambao wana ulemavu wa aina hii tunayoongelea siku ya leo. Wana mawazo mazuri, wana mipango mizuri, wana maono mazuri, wana ndoto nzuri, lakini wamekosa nguvu au wamekosa uwezo wa kugeuza zile ndoto zao au maono yao au yale mawazo yao kuwa vitendo. Amen. They can't translate their thoughts into deeds. They lack the power to translate their desires into actions. Amen. Hallelujah. Kwa nini mtu anakuwa na mawazo mazuri lakini anashindwa kuyatendea kazi? Umewahi kujiuliza hivyo? Kuna watu ambao ana maono mazuri, ana mawazo mazuri, ana mikakati mizuri, lakini mara zote anashindwa kuzitendea kazi. Sababu ni nini? Sababu ni kwamba katika ulimwengu wa roho mikono yake imepooza. Katika ulimwengu wa roho utashi wake, ule utashi wake wa ndani, the will power ya kwake imedhoofishwa. Haleluya! Sababu ni nini? Unakuta kwamba mtu kama huyo maamuzi yake yamedhibitiwa. Unakuta wana mipango mizuri sana akilini, lakini hawawezi kuweka ile mipango katika vitendo. Haleluya! Sometimes we find ourselves we have so many good things in mind, that we have failed to put them into action. Amen. Na naomba unielewe hivi, sio vibaya kuwaza mambo mazuri, sio vibaya kuwa na mikakati mizuri, sio vibaya kufikiria mambo mazuri. Mambo yote mazuri yanaanza na wazo. Amen. Aliyegundua kompyuta alianza na wazo. Aliyevumbua simu alianza na wazo. Aliyevumbua umeme alianza na wazo. Aliyevumbua usafiri wa anga alianza na wazo. Hallelujah. All great actions begins in our mind, but the failures are those who never act on their dreams. Amen. Matendo yote makuu mara zote yanaanzia kwenye akili, lakini wanaofanikiwa ni wale wanaotoa yale mawazo yao akilini na kuyaweka kwenye vitendo. Na wote wanaoshindwa ni wale wanaoshindwa kutendea kazi yale maono yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara zote wanaoshindwa ni wale wanaoshindwa kutendea kazi mawazo yao na zile ndoto zao. Haleluya, haleluya. Hebu nisikie mtu wa Mungu, hapo ulipo kuna mambo mengi mazuri unayo akilini mwako, kuna mambo mengi umeyawaza, kuna mambo mengi umeyapanga, lakini unasema umekosa msaada wa watu, lakini unasema umekosa muda wa kuyafanya, lakini unasema umekosa nafasi ya kuyafanya. Mara zote unasema umekosa pesa ya kuyafanyia kazi. Haleluya! Kwa hiyo nataka ufahamu kwamba udhuru wote unaotoa, sababu zote unazotoa ni aina fulani ya ulemavu, ni aina fulani ya kupooza kwa mikono yako ya kiroho. Amen. Unawaza vizuri sana, lakini huwezi kutendea kazi mawazo yako. Haleluya. You think very well, but you don't act. You think very, very well, but you don't act. Amen. Sasa sikia, kwa yule mtu aliyekuwa amepooza mkono, Yesu alimwambia simama katikati. Maana yake ni nini? Haleluya. Maana yake ni kwamba umewaza sana juu ya hali yako, sasa inuka ukabiliane na hali yako. Hicho ndio kitu ambacho Yesu alikuwa anamaanisha alivyomwambia simama katikati. Una mambo mengi akilini, una mikakati mingi sana, kuna mambo mengi mazuri unayowaza, lakini umepoza. Akasema sasa inuka na ukabiliane na hali inayokukabili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unatakiwa uinuke na uchukue hatua ya kuyaweka yale mawazo yako kwenye vitendo. Amen. Kuna wakati unapaswa sasa uinuke. Umepooza muda mrefu, umekuwa na mawazo mazuri muda mrefu, lakini umeshindwa kuyatendea kazi. Ni wakati wa wewe kuinuka, ni wakati wa wewe sasa kusema imetosha, ninainuka, na unachukua hatua ya kivitendo, na utaona mambo yanabadilika katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja wa hekima alisema, watu wengi wanakufa na miziki yao ndani yao. Watu wengi wanakufa na miziki yao ndani yao. Hallelujah. Many people die with their music in them. Praise the Lord. Maana yake ni kwamba watu wengi wamekosa uwezo wa kufanya mambo makubwa walionayo ndani yao. Watu wengi wamekosa uwezo wa kufanya yale mambo makubwa, yale maono makubwa, Yale mambo makubwa walionayo ndani yao. Amen. Kuna mtu anaitwa Emerson. Emerson aliwahi kusema kwamba hauwezi ukajua kile unachoweza kufanya mpaka umedhubutu, mpaka umejaribu kitu hicho. Amen. You never know what you can do until you try it. You never know what you can accomplish until you try. Hallelujah. Hauwezi ukajua kile unachoweza kufanya mpaka umedhubutu au mpaka umejaribu kufanya kitu hicho. Amen.